Yes, you already know what it is right now. Welcome back and hapa ni J4TV na mimi naitwa Omari Jumanne Kambangwa. Yes, kwa siku ya jana tarehe 26 mwezi wa 11 DiamondPlatnumz aliweza kuifanya sherehe ya mwanawe, nikizungumzia 40 ya kumtoa mtoto huyo ambaye alimpata miezi hivi iliyopita, ama vipi? Mtoto huyo anakwenda kwa jina la Nasib Junior, nikizungumzia mtoto huyo alizaliwa siku moja tarehe moja pamoja na DiamondPlatnumz, lakini utofauti ni mwaka, na ndio maana akapewa jina la Nasib Junior. Kwa hiyo mpaka sasa DiamondPlatnumz anaenda kutimiza watoto wanne ambao sisi tunawafahamu. Sasa sijui mimi na wewe wengine tunawajua ama vipi, lakini kwa mujibu wa wale watoto waliotutambulisha ni watoto wanne tukozungumzia. Wazali na watoto wawili, Hamisa Mobetto na mtoto mmoja, na huyu mtoto mpya kwa Tanasha Donna. Ama vipi, aliweza kuifanya sherehe, lakini watu wengi waliweza kuhudhuria katika sherehe hii hapo hiyo, akiwemo Rayvanny, Mbosso, Lava Lava pia aliweza kutumbuiza kwa kuimba kasda kama tunavyoweza kuelewa, na wasanii mbalimbali wakiwemo Bongo Movies katika hafla hiyo. Lakini kama tunavyoweza kuelewa, Watanzania wengi na Waafrika walikuwa wakiuliza, je, huyo mtoto anafanana na DiamondPlatnumz au ni njegeka zimefanyika hapa kati? Kwa hiyo kwa siku ya jana DiamondPlatnumz aliweza kuonesha picha rasmi ya mtoto wake huyo, na watu wakijaji mbalimbali wakionesha kwamba wameridhika na kuonekana kwamba mtoto huyo ni kweli wa DiamondPlatnumz, kwa sababu watu wengi wanaangalia alama ya mdomo. Kwa hiyo ikionekana mtoto huyo alifanana na DiamondPlatnumz kwa mdomo, ama vipi? Yes, lakini back to the business, DiamondPlatnumz kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 11 baada ya 40 ya mwanawe, leo ameweza kuachia nyimbo nyingine yeye na Teni kutokea Nigeria, na nyimbo inakwenda kwa jina la Sound. Mpaka sasa ninavyokuambia nyimbo hiyo ni second au on trending, iko ni ya pili on trending kwa sasa na inafanya poa sana, ama vipi? Kwa mastori mengine usisahau kusubscribe J4TV kwa information zaidi. Salute kwenu nyote.